Kulamba mahali pale pale damu ya Nabothi ilipomwagikiwa, na wewe ya kwako itamwagika pale pale, na mbwa wale wale watakuja kula pale. Akasema naam, tena damu yako. Hapo mwanangu, neno limemjia. Kwenye Biblia, Agano la Kale, neno huwa linawajia watu. Limemjia Yoeli, limemjia Yeremia, limemjia Elia Mtishbi, limemjia Elisha, neno huwa linajia. Ila kwenye Agano Jipya, maisha tunayoishi, neno huwa halimjii mtu. Neno linatoka pale lilipo, linavaa mwili, linakaa kwetu, na sisi tunaona utukufu wa Mungu. Inaamua lile neno kwamba hautakufa, livae mwili lianze kukutetea usife tena. Lile neno kwamba sitadhulumiwa, livae mwili likae kwako. Aya. Haleluya.
Amen.
Akamshukia Bwana, akamkuta mama ndo anazunguka upande huu, zinaiva mwezi wa 4. Ule kule alikuwa eti mke wangu. Wameshikana mkono mtu na bebi wake, viovu kama nini. Bora wewe na bebi wako mfanye kazi ya Mungu kuliko hivi vibebi viwili hivi viovu kama nini. Elia akatokea. Ahabu alipomwona tu Elia akasema, umenipata leo wewe adui yangu. Yaani Ahabu anamuita Elia, Elia Mtishbi adui yangu, akasema umenibamba leo adui yangu. Na Elia leo linajibu, ndio nimekubamba, maana Bwana amenituma kwako, ameniambia nije nikuulize, umeua ili utamalaki? Umechinja ili umiliki shamba la Nabothi? Ahabu akauliza Elia, umejuaje? Anajua kaka baba kaliwahi kufungaga mvua miaka 3 na kafahamu aka ni kamoto. Yezebeli ana hasira na manabii, anamwangalia Elia anasema, wewe nitakufanya kitu kibaya wewe. Unijui mimi ni mama wa michoro, naweza kuchora mchoro ukafia hapo. Anamwambia sasa mnakufa wote hapa. Wewe Ahabu, mbwa atalamba damu yako. Ukimwambia mfalme mbwa atalamba damu ni uongo wa hali ya juu. Kwa sababu mfalme anakufa kifalme, anazikwa kifalme, au mbwa anatokea wapi? Kwa hiyo Ahabu akacheka, akasema unabii wako wote nauogopa, lakini sio huu wa kulambwa. Huu mbwa anatokea wapi kwangu? Akasema sawa, na uzao wako utakufa vifo aibu wewe. Elia akaondoka zake. Nataka nikwambie, ilipita tu miaka kadhaa, nchi ikaingia kwenye vita. Ndipo Mungu akasema nataka kumuua Ahabu kwa sababu aliwahi kumuua Nabothi. Nataka na yeye nimchinje, ila nataka nimchinje kifo cha ajabu. Kumbuka neno la nabii Elia Mtishbi liko pale kwamba unatakiwa kufa kwa kulambwa damu yako na mbwa. Atakufaje? Mchoro unaanza pale. Ilikuwa ni michoro ya kumuua Nabothi, huku kuna mchoro wa kumuua yeye ili kuitimiza neno la nabii Elia Mtishbi. Nataka nitengeneze mchoro wa kumuondoa adui yako kama hatotubu. Nataka nimtengenezee mchoro yule aliyesema mabaya atakupata wewe. Nataka nimtengenezee mchoro mabaya hayo aliyoyapanga yampate yeye, aibu ile aliyoipanga impate yeye, fedheha aliyoipanga impate yeye, na inawezekana. Haleluya. Mungu ndo akaanza mchoro, kale kapepo kakaenda. Ndio yale nilikuwa nakwambia sasa. Ahabu akamwambia watu, fungeni huyu Mikaya, fungeni. Ukiambiwa mpeni chakula cha tabu kibiblia kwa zamani, wanakuwa na kama kakisima hivi, unadumbukizwa ndani ya maji, alafu maji yanafika saizi fulani hivi. Ukienda pale Isanga wanaelewa hiyo kitu. Ukitaka kupigwa adhabu kali, unaingizwa kwenye kakisima, mwili wote unaloa. Alafu ukitoka unakutana na mijeledi. Sasa kumbuka ngozi imeloa sasa. Ukipigwa mjeledi mmoja unaingia mpaka kwenye veni zote. Naelewa vizuri? Sasa unakuwa unaitiwa chakula pale, unakula hivi ukiwa kwenye maji, kwenye kamba kwa tabu. Kale ka Ahabu kako kule sasa kwenye vita. Ahabu naye akapata akili. Akasema Mikaya akasema nitakufa. Lakini pia Elia alisema nitalambwa damu yangu. Ana haya maneno mawili, anajua hawa manabii sio mchezo hao. Wakiongea kinatokea. Akamuita rafiki yake huyo hapa Yotham. Akamuita akamwambia, bana, rafiki yangu mzuri, vaa mavazi yangu ya vita. Mfalme alikuwa na mavazi yake ya vita. Vaa mavazi yangu ya vita, alafu mimi nipe ya kwako. Alafu twende vitani. Wakaenda vitani. Kale kajamaa kanasema nimependwa na mfalme, mfalme hatimaye amenipa mavazi yake ya vita. Na mimi alipofika pale, wale watu wa Gileadi kule wakasema, jamani, tusipige mtu mwingine, tupige mfalme peke yake.
Yaani kisasi kikageuka kwamba hapa ni mfalme peke yake, wengine waacheni. Kupiga macho hivi, wanamwona jamaa anatembea hivi, wakajua ndiyo mfalme, wakamuungia. Na Ahabu alifanya makusudi kwamba kafe kale pale ili kakirudi akakutana na Mikaya akamchinje Mikaya. Kimbiza yule baba amekimbia, alipoona na kufa akapiga kelele akasema, sio mimi jamani, we nafa. Usivae viatu vya watu. Eti Prophet Emmanuel yuko wapi? Nilikuwa na sadaka yangu ya shukrani. Ndio mimi mtumishi wa Mungu. Usivae. Usivae. Umeona tu mgeni amekuja amepaki gari pale. Karibu sana. Hii ni nyumba ya kinabii. Mimi ndio niko hapa naangalia mazingira yote. Nilikuwa na shida na baba. Wewe nielezee tu mimi, kesi itaisha. Wewe tulia. Mwambie tunaomba nikusikilize alafu taarifa nitazipeleka. Usijitie umwambafai. Vita nyingine ni kali, inasubiria kifo, utakufa. Jamaa akapiga kelele akasema nafa. Wakasema mfalme anapiga kelele hivi, watu wana mikuki Akasema sio mimi jamani we. Wakafungua ile kofia wakasema mfalme yuko wapi? Akasema mfalme yupo katikati ya kusanyiko lile la askari unaoliona pale, lile jeshi, mfalme yupo katikati. Na kale kama mfalme Ahabu kamevaa mabampa ya chuma kila mahali. Kila mahali kavaa elements za chuma. Anajua mshale, kipindi kile mishale ndiyo mingi. Mishale ile mimi itanikosa. Naeleweka vizuri? Kaka pia kile akasema, wanamwambia ungekufa leo. Anasema asante, asante Yesu na Maria na Yosefu. Ningeisha leo. Kelele kingemponza. Mfalme kajificha kati, wamemzingira mfalme. Mfalme amechuchumaa hapo. Anasimama anachungulia, anasema, vipi wameshamkamata yule jamaa aliyevaa mavazi yangu? Anasema ndio wako naye pale. Mmoja, askari mmoja wa Gileadi akachukua mshale wake. Akanyoosha juu kuelekea kwenye lile jeshi la Israeli. Akasema, ngoja nijaribishe. Akapiga mshale juu. Kumbe bwana, mshale wa Bwana ni mshale wa kushinda. Mshale unaoona. Mshale ule sijui ulikuwaje, ukapekenyua jeshi lote. Ukaangalia kwenye maungio ya chuma na chuma, kwa sababu huwezi kuvaa chuma ambacho hakina maungio. Utatembeaje sasa? Utatembeaje? Kwa hiyo humu kunakuwa na maungio, kunakuwa na maungio. Mshale ukatafuta maungio ya chuma na chuma, ukapasua pale pa. Watu wakashangaa, Ahabu chini. Watu, umepigaje hapo jamani? Anasema mshale wa Bwana ni mshale wa kushinda hapa. Neno la Bwana linamwinda Ahabu. Ahabu alipoona mshale akamwambia watu, nikimbizeni nyumbani nikamue kwanza Mikaya kabla mimi sijafa. Ana hasira tu na yule baba. Watu wanamkimbiza, walipomkimbiza jeshi nao linafuatilia kwa nyuma. Watu wakaona kifo si ndio hichi. Gari likacheza pale, wakamtupa chini. Yule baba akajigonga pandenye, akadondokea kwenye jiwe, akafia pale. Mbwa wa mjini wakaja kulamba damu. Walipoangalia lile eneo, ndio lile lile eneo ambalo walimpiga Nabothi miaka mingi iliyopita, naye akafia pale pale, damu zikalambwa pale pale. Wakarudi wakamwambia Mikaya, kile ulichokisema tumerudi wenyewe. Israeli wanakimbia, hawana kiongozi, wameacha mwili wa kiongozi wao. Neno la nabii likatimia, mchoro wa kimungu ukatimia. Namuomba Mungu michoro yake itimie kwenye maisha yako. Namuomba Mungu mchoro wake utimie kwenye maisha yako. Namuomba Jehova aitwaye Shama michoro yake itimie kwenye maisha yako. Alichopanga ili ujenge itimie, alichopanga ili uolewe itimie, alichopanga usome itimie, alichopanga juu ya adui zako kitimie vile vile kwa jina la Yesu. Geuka jirani yako, mwambie unaelewa vizuri. Ahabu amefia hapo. Mwambie jirani yako amefia hapo. Akalamba damu yake na mbwa. Najisikia mchana wa leo nipige mshale, alafu mshale huo usake yule aliyekuroga miaka 10 iliyopita, aliyeloga familia yako miaka 9 iliyopita, aliyekaa mahali akasema nimepona, niko salama, maana miaka imepita. Nataka nipige mshale kwenye ulimwengu usioonekana, na mshale ule udhihirike kwenye ulimwengu unaoonekana, akutwa amekufa kifo cha aibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu sema napiga mishale hapo ulipokaa, sema napiga mishale. Mishale iwafuate adui zangu, iwafuate walioniroga, iwafuate kwa dakika 2. Raka masoka pa rika pasoka pa, kamata maiki hapo, rika mana mandoko siaka pa rika manda basa pa rika pasokoto ya Ukiwa umekaa hapo, piga mishale raka mandala rika masopa, tamka mishale iende mashariki, mishale iende magharibi, mishale iende kaskazini, mishale iende kusini. Napiga mishale, hebu piga mishale, piga mishale, piga mishale kwa jina la Yesu, piga mishale kwa jina la Yesu, piga mishale kwa jina la Yesu, piga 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 piga. Mishale iende, mishale iende, ninaiagiza mishale iende katika jina la Yesu. Aliyekaa magharibi, aliyekaa kusini kaskazini, naituma mishale iende katika jina la Yesu. Rema ya sakara rika mandorosa haitabaki jua juu ya jua katika jina la Yesu. Mwanamke mchawi, mwanamke mchawi, katika jina la Yesu, nao mshale ukupate wewe, mwanaume mchawi. Mwanaume mchawi, nao mshale ukupate wewe. Ewe mtoto mchawi, nao mshale ukupate wewe katika jina la Yesu. Ni kweli umejificha, lakini mshale wa Bwana ukupate ulipo, mshale ukupate ulipo katika jina la Yesu, ukuchome mshale katika jina la Yesu, wewe katika jina la Yesu. Sema tena amen.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, adui yangu utashambuliwa na mshale wa Bwana.
Kwa jina la Yesu, adui yangu
Na mshale wa Bwana.
Kaa kidogo. Mpe mkono jirani yako, mwambie jirani, mimi napigaga mishale tu. Hujamwambia, mwambie jirani, mimi napigaga mishale tu. Unaweza kumfuata wa pili, mwambie jirani, mimi napigaga mishale tu. Mwambie malaika wangu leo upande wa vita umekamata podo na podo zao zimejaa mishale, zitapiga mishale. Bahati iliyo mbaya, mshale wa leo ni mshale wa kushinda. Mshale wa leo una macho ya kuona. Mshale wa leo una GPS, unamfuata adui. Mwambie mshale wa leo ni mshale wa kushinda. Mwambie kwa maana imeandikwa, akapiga mishale akawatawanya. Mwambie napiga mishale natawanya jeshi, napiga mishale natawanya jeshi, napiga mishale natawanya jeshi katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, kaa vibaya na mimi, malaika wangu nimewaseti wanapiga mishale wenyewe.
Kaa vibaya na mimi, malaika wangu.
Haleluya. Pigia Yesu makofi ya ushindi kabisa. Kwa hiyo Ahabu habari yake ikaishia pale. Ahabu akafia pale. Mimi leo kama nabii wa Mungu, palikuwa na nabii mzuri anaitwa Eliya Mtishbi.
Yes.
Kile chombo sio cha kawaida. Kiliwahi kufunga mvua. Kilimfuata Ahabu mfalme akasema, naitwa Eliya Mtishbi, mgeni wa Gileadi. Huko ambako vita itakiwa itokee huko, mgeni wa Gileadi. Mimi Eliya nakuja mbele zako mfalme. Kamesimama mbele ya mfalme, kanasema hapata kuwa na mvua wala umande kwenye miaka hii yote ila kwa neno langu. Neno la kuzingatia sio mvua na umande. Neno la kuzingatia na ila kwa neno langu. Manake hata waombe wengine ila kwa neno langu. Papatikane mtu mwenye imani atakayesema sitakufa, sitaloka, sitashindwa ila kwa neno langu. Na mfunga adui ya maisha yangu, hatokaa apate amani ila kwa neno langu. Na mfunga wachawi wanaoniroga hawatapata nguvu ila kwa neno langu. Na wafunga, ukiwafunga inakuwa vile vile kama ulivyosema.
Amen.
Tatizo lako unaomba kama unakanga maharage sijui, oh baba funga wewe, alafu na wao sio wanafungika kweli, sio hawafungiki. Mwenye haki wa Bwana anaishi kwa imani. Yaani unasema kana kwamba unayasema mambo yajayo kana kwamba yako sasa hivi. Hebu sema na wafunga.
Na wafunga.
Ukitamka mwanangu inakuwa. Aliyekuloga amekwambia kwamba upako anao mchungaji peke yake. Aliyekuloga kwamba upako anao mchungaji peke yake. Nataka nikwambie jambo moja. Unajua kitu ambacho wewe unakosea ni kwamba kitu ambacho mimi nakwambia wewe unakipokea kwa mazoea. Nikisema sasa baba amehubiri leo yani amechangamka, wewe hujui. Biblia inasema alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea. Naeleweka vizuri? Alikuja kwa walio wake.